Bwana, mwaka jana 2021 Diamond Platnumz aliwahi kutoaga somo kwa wasanii ambao wanahitaji kufungua rekodi lebo zao, lakini pia kwa wale ambao tayari wameshafungua rekodi lebo zao, na hii iliwalenga wasanii nguli hapa nchini Tanzania wawili, nikiwa namzungumzia Alikiba na Kings Music, lakini pia Harmonize na Konde Gang. Miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumza Diamond Platnumz alizungumza kwamba msanii ili uweze kuwakuza ama kuwalea wasanii lazima we mwenyewe uweze kujilea na kujikuza we mwenyewe binafsi pasipo na kutumia nguvu za wasanii hao. Lakini pia aliweza kuwazungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumza alidai kwamba hapa nchini Tanzania hakuna rekodi lebo yoyote iliyowahi kumtoa msanii kwenda kugombania tuzo nje ya nchi isipokuwa ni WCB tu kwa ujumla. Na tukiendelea kubaki hapo, wengi tunafahamu kwamba kwa sasa hivi sakata inayoendelea mitandaoni ni sakata la Killy pamoja na Cheed kutoka katika rekodi lebo ya Konde Gang. Na pia hii ilikuwa ni moja ya sababu iliyowapelekea Killy na Cheed kuweza kutoka katika rekodi lebo ya Kings kuelekea katika rekodi lebo ya Konde Gang, kwa sababu waliimani kwamba Kings Music wasingeweza kuwa brand na kuwafanya wasanii wakubwa mwisho wa siku kwenda kugombania tunzo nje ya nchi, kwa sababu kila msanii ana matumaini ya kwamba baadaye angeweza kugombania tunzo nje ya nchi na kuweza kupata mafanikio makubwa sana kulingana na mziki wake. Lakini hivyo pia imekuwa tofauti kwa sababu Kings walishindwa kwenda kuwa brand wasanii hawa wakawa wakubwa na kuweza kuwapa nafasi ya kuwa wasanii wakubwa. Mwisho wa siku wakaamua kuweza kutafuta riziki ama kutafuta nafasi katika upande mwingine na kuelekea katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa tukirudi katika kile ambacho Diamond Platnumz aliwahi kusemaga ni kwamba ukija ukiangalia hapa nchini Tanzania kuna rekodi lebo kubwa sana ambazo zinafanya vizuri. Moja ya rekodi lebo hizo ni Konde Gang, lakini pia ni Kings Music. Na tumeona Konde Gang ni rekodi lebo ambayo kwa sasa hivi pia inafuata miondoko ya WCB kwa sasa hivi, kwa sababu wanatoa ngoma back to back, lakini hususan ngoma ambazo zinatolewa wengi tunaona ngoma zinazofanya vizuri ni ngoma za CEO wao Harmonize. Na Diamond Platnumz aliwahi kusemaga kwamba kuna wakati utafika msanii amini CEO wao unabidi utulie ili msanii wako atoe ngoma aweze kufika mbali zaidi, alafu wewe ndipo ufuate. Sasa kama hutakuwa na nguvu ya kujibrandi wewe mwenyewe binafsi, basi sidhani kama una uwezo wa kuhimili ule mikiki mikiki ya kuweza kutulia ili wasanii wako wakawa wakubwa. Na ukiangalia WCB kuna wasanii wengi, kulikuwaga na wasanii wengi zaidi ya wasanii 6 ambao walikuwepo kipindi kile, na wasanii wote wameiti na wamefanya mziki mzuri, na mpaka sasa hivi wasanii wengine wameshajitengenezea career yao na rekodi lebo zao ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Na kipindi kile ilikuwa kila mtu anatoa ngoma yake kwa wakati, inabidi Diamond Platnumz atulie ili Rayvanny, Lavalava atoe ngoma, Rayvanny aweze kutoa ngoma, Mbosso atoe ngoma, ukija ukiangalia pia na Zuchu atoe ngoma. Kwa hiyo kwa gepu hilo, kama msanii hutokuwa na nguvu zako binafsi za kupush mziki wako ukafika mbali, pengine unaweza ukapotea kabisa katika sakata zima la game la mziki hapa nchini Tanzania. Tukija tukizungumzia katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide, ilikuwa ina wasanii zaidi ya wasanii watano, Anjella, Ibra, Killy pamoja na Cheed, lakini pia na Country Boy kipindi kile. Na ukija ukiangalia Harmonize alikuwa akisikika kwa wingi kulikoni wasanii alionao kwa muda ule, na ilifikia wakati mpaka wasanii wale walipotea. Mfano wa Ibra alikuja akapotea. Walikuwa akitoa ngoma moja moja, lakini Harmonize ilikuwa kila leo ulikuwa unasikia anatoa ngoma, na hii ilimpelekea Diamond Platnumz, tukakumbuka miongoni mwa interview zake aliwahi kuzungumza kwamba kama msanii usikurupuke kuweza kufungua rekodi lebo wakati we mwenyewe ujiwezi. Kwanza ujiweze we mwenyewe, alafu ndipo uamue kufungua rekodi lebo, kwa sababu kufungua rekodi lebo kunakuwa kuna mtihani mkubwa, na miongoni mwa mitihani ni kuweza kuwakuza wale wasanii mpaka wakafikia wakati wa kuwa wakubwa. Na tukirudi katika sakata zima la tuzo hapa nchini Tanzania, sidhani kama kuna rekodi lebo ambayo iliwahi kumtoa msanii akaenda kuchukua tuzo nje ya nchi isipokuwa ni WCB peke yake. Kings walishawahi kutoaga wasanii na wakafanya vizuri hapa nchini Tanzania, na mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri hapa nchini Tanzania, lakini hatujawahi kuwaona katika kategori tofauti tofauti huko nje, isipokuwa tunamuona Alikiba tu peke yake. Lakini pia Konde Gang ina wasanii wazuri na wanafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi hatujawahi kumuona msanii yoyote wa Konde akiwa akigombania tunzo isipokuwa ni Harmonize peke yake.
Na lakini ukija ukiangalia WCB ilishawahi kumtoa msanii kama Zuchu akagombania na akapata tuzo, lakini pia Harmonize alishawahi kugombania nje ya nchi akachukua tuzo, Rayvanny alishawahi kugombania nje ya nchi akachukua tuzo, na Diamond mwenyewe kila kukicha anachukua tuzo. Na ukiangalia gepo la Alikiba tokea alivyopata tuzo mpaka sasa hivi kumeshapita takriban miaka miwili ama mitatu hapa katikati hajawahi kuchukua, kashawahi kugombania lakini tuzo yoyote hajawahi kuchukua. Na ukiangalia Harmonize ameshawahi kushirikishwa katika kategori nyingi sana, lakini hajawahi kuchukua tuzo yoyote. Mara ya mwisho Harmonize kuweza kuchukua tuzo alikuwa WCB, na pale pale ndipo alipofanikiwa kuchukua tuzo, na mpaka sasa hivi ndio tuzo ambazo alizokuwa nazo tokea alivyotoka WCB. Na hii imepelekea tukaona kwamba pengine Diamond Platnumz ana namna ambavyo wanatakiwa waamini wasanii wengine wajifunze ili waweze kubrandi na kukuza, na wasikurupuke tu kuweza kuwalea wasanii kama yeye mwenyewe binafsi ameshindwa kuweza kujilea yeye mwenyewe. Na haya ndio ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuyazungumzaga hapo awali kuhusiana na sakata hili la mziki wa hapa nchini Tanzania. Na mara tu baada lilivyotokea sakata la Killy na Cheed kuweza kutoka katika rekodi lebo kubwa, Diamond Platnumz hakuwahi kulizungumzia lolote, lakini tuliona tu ishara tofauti tofauti akizionyesha katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili la Killy na Cheed kuweza kuondoka na vitu vingine kama hivyo. Miongoni mwa ishara aliwahi kupostigi picha ambayo alikuwa ameshika fedha, na mwanazengo ama mashabiki wakaamua kutafasiri kwa vile ambao wao wenyewe wanajua. Wengine wakadai kwamba ishara ile imemwonyesha Harmonize kwamba ukiwa na fedha kila kitu kinawezekana, lakini pia wengine wakadai kwamba Diamond Platnumz amemwonyesha Harmonize kwamba nina fedha lakini pia nina umaarufu na vitu vingine, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote kile ambacho natarajia kuweza kukifanya. Lakini kuondoka kwa Killy na Cheed katika Konde Music Worldwide kunaweza kukampelekea Harmonize akapumua, lakini pia akapata muda mzuri sana wa kutoa ngoma yeye pamoja na Ibra na kuwakuza wasanii alionao. Kama tuna kumbukumbu vizuri, WCB iliwahi kuaga na wasanii ilishawahi kuaga na wasanii takriban 6, lakini akaja akaondoka Harmonize. Alivyoondoka Harmonize, Diamond Platnumz alitangaza kuchukua msanii mwingine kukava gepu la Harmonize. Mwisho wa siku akaja akaondoka Rayvanny, akatangaza kwamba anahitaji kutafuta wasanii kuweza kukava gepu la Rayvanny pamoja na Harmonize. Na hapa katikati tukaona kimya, lakini mwisho wa siku akaja akadai moja ya vitu ambavyo aliwahi kuzungumza, akasema kwamba sio kwamba ameshindwa kuchukua wasanii, lakini anaangalia msanii ambaye anaweza akamchukua alafu akaja aka recover na akafanya vizuri. Si kumchukua tu msanii alafu baadaye aje akusumbue. Lazima mchukue msanii ambaye anajielewa na anajua nini anakifanya, ili baadaye ije kuwa afadhali kwako katika sakata, ije kuwa afadhali kwako katika kumkuza msanii huyo. Na hayo ndiyo mazungumzo ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuyazungumza, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz aliwahi kutoaga somo kwa wasanii ambao wanataka kufungua rekodi lebo na pia kwa wale ambao tayari wameshafungua rekodi lebo zao na zinafanya vizuri. We maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Ni dropishie maoni hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.